Hakika tumeumbwa kwa maajabu ambayo Mungu alituona kwamba tunapendeza. Ninakukaribisha wakati huu, karibu sana katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vitakuimarisha wewe katika maisha yako. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako. Pengine haujawahi kujigundua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuambia wewe ni shujaa. Amka. Nisikilize kidogo. Unajua wewe ni mtu ambaye unategemewa sana katika ulimwengu huu wa sasa. Huenda bado upo katika shida mbalimbali ambazo unapitia wakati huu, lakini ninakuambia kwamba wewe ni shujaa, na hapo ulipo unapopitia upo katika darasa. Hayo unayopitia ni kwa muda tu. Tulia, muamini Mungu na muombe Mungu siku zote, kwa kuwa yeye ni mwema na yeye atakusaidia. Lakini pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani? Vipindi hivi vitaambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika ulimwengu huu wa sasa, yaani self awareness. Tumekuwa na vipindi vya mara kwa mara ambavyo vilikuwa vikiendelea kurushwa katika channel hii, na sasa ni wakati mwingine ninakukaribisha sana sana kwa furaha na heshima na upendo wa hali ya juu kuweza kujifunza kwa pamoja. Karibu kama wewe hii ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu kwa likes na comments. HEALTH LIFE TO YOU. Karibu uweze kuambatana nami katika kipindi hiki cha Amka Shujaa. Ninakuamsha wewe shujaa katika maisha ya kumjua Mungu kwenye maisha yako. Huenda pengine unakuwa unajiuliza, kwa nini nifanye maombi? Kwa nini niishi maisha matakatifu? Unakuwa unajiuliza kwa namna hiyo kwa sababu maisha yako wewe ulishazoea kuishi katika dhambi, ulishazoea kuishi kuabudu mizimu, ulishazoea. Kwa hiyo mtu akikwambia kwamba eti ishi maisha ya kumtumikia Mungu, unaona kama huyu anakukashifu, unaona kama anakukejeli, unaona kama anakuletea mambo ya kizungu, unaona kama mambo ya dini ni mambo ya ukoloni. Lakini ngoja nikwambie, unavyokuwa unamkabidhi Mungu maisha yako na njia zako, Mungu anayaongoza maisha yako na njia zako pia. Kwa hiyo usiseme kwamba eti kwa nini niende kanisani? Kwa nini nimtumikie Mungu? Tambua kwamba kwa kuwa upo hai, basi una kila sababu ya kumtukuza huyu Mungu na kumshukuru siku zote katika maisha yako.
Kama mwili ni wa kwako, wewe miliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Miliki ni Nani, basi nipo na Madam Getruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.
Kulingana na kipengele hiki, maombi hayatakiwi yawe ya kumshirikisha na kumnukulia Mungu shida zako, bali ni kumueleza unachohitaji akutendee kwa kile unachopitia. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake, na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Luka sura ya 18 mstari wa 40 mpaka 42. Yesu hakuhitaji kipofu huyu anukuu mapito yake kwake, bali alitaka amweleze anahitaji nini. Alitaka amweleze anahitaji kitu gani. Kwa hiyo sasa inamaanisha kwamba kelele zote alizopiga mwanzoni hazikuwa na mawasiliano baina ya yeye na Mungu. Kwa hiyo tambua kwamba maombi ni fursa ya muunganiko wa moyo wako kwa Bwana. Unakuwa umepeleka moyo wako kwa Bwana. Maombi ni fursa ya muunganiko wa moyo wako kwa Bwana. Maombi sio suala la kinywa kumwaga maneno au akili kuachilia maarifa, bali ni moyo kuinuliwa kwa Bwana. Mungu anataka moyo, bali sio kelele na usemi. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15. Kama unachokiomba hakitoki moyoni, basi hakikisha kwamba hayo sio maombi bali ni hotuba. Tambua Kwamba kama unachokiomba hakitoki moyoni, basi tambua kwamba haya siyo maombi bali ni hotuba. Maombi ni lazima yatoke ndani ya moyoni mwako, yaani unakuwa unaugua ndani ya moyo wako, unaenda kumweleza Mungu shida zako, unaenda kuongea na Mungu wako kwa sababu yeye anakujua wewe jinsi ulivyo. Lakini pia maombi ni kumrudishia Mungu neno lake kuhusu hali unayopitia au matarajio ulionayo. Kwa mtazamo wa Mungu, kuomba hakutakiwi kuwe kwa machozi na huzuni, bali ni nafasi ya kumkumbusha Mungu alichokisema kuhusu unachopitia au unachotarajia. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya sura 43 mstari wa 26. Mungu amelitoa neno lake na anatarajia kwamba ulirudishe kwake kupitia maombi ili alidhihirishe tena. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa. Maombi ni fursa ya muunganiko wa moyo wako kwa Bwana. Maombi sio suala la kinywa kumwaga maneno au akili kuachilia maarifa, bali ni moyo kuinuliwa kwa Bwana. Mungu anataka moyo, bali sio kelele na usemi. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 15. Kama unachokiomba hakitoki moyoni, basi hakikisha kwamba hayo siyo maombi bali ni hotuba. Tambua kwamba kama unachokiomba hakitoki moyoni, basi tambua kwamba haya siyo maombi bali ni hotuba. Maombi ni lazima yatoke ndani ya moyoni mwako, yaani unakuwa unaugua ndani ya moyo wako, unaenda kumweleza Mungu shida zako, unaenda kuongea na Mungu wako kwa sababu yeye anakujua wewe jinsi ulivyo. Lakini pia maombi ni kumrudishia Mungu neno lake kuhusu hali unayopitia au matarajio ulionayo. Kwa mtazamo wa Mungu, kuomba hakutakiwi kuwe kwa machozi na huzuni, bali ni nafasi ya kumkumbusha Mungu alichokisema kuhusu unachopitia au unachotarajia. Unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Isaya sura 43 mstari wa 26. Mungu amelitoa neno lake na anatarajia kwamba ulirudishe kwake kupitia maombi ili alidhihirishe tena. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu. Inamaanisha kwamba neno halitatenda kazi bila kupata mtu wa kulirudisha kwa Mungu kupitia utiifu, lakini pia kwa kupitia maombi. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye maisha yako uwe mtu ambaye unamwomba Mungu kila siku inaitwa leo. Hujaona kama kuna umuhimu wa kumwomba Mungu na kumkabidhi Mungu, lakini leo hii chukua hatua. Wewe shujaa unayenisikiliza, chukua hatua. Hayo mambo unayopitia sio mazito kama unavyofikiri, sio magumu kama unavyofikiri. Ni wewe tu hujaamua kuchukua jukumu la kwenda kumweleza Mungu shida zako, haujaamua kuchukua jukumu la kwenda kumwomba Mungu, haujaamua kuchukua jukumu la kuachana na dhambi, haujaamua kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Lakini trust me, ngoja nikwambie, ukiamua kabisa kwenye maisha yako unataka kumtumikia Mungu, unataka kuyatoa maisha yako kwa Mungu, ngoja nikwambie, shida zitakuwa kama kelele mbele za watu wengine, lakini wewe utakuwa unaona kwamba hakuna shida. Na hata kama ikifika, basi Mungu atakupa njia ya kuweza kutoka. Mungu atakupa njia ya kuweza kuishinda hiyo shida, kwa sababu anasema kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, yeye yupo pamoja na wewe, atakusaidia, atakuvusha. Maombi ni lango la Mungu kuingilia kati unayopitia. Kwa hiyo sasa usilalamike, usiseme kwamba eti kwa sababu ninapitia shida hizi Mungu hanioni. Usilalamike, bali mkabidhi Mungu njia zako, muombe Mungu akusaidie.
Katika maombi hatutafuti vitu bali tunatafuta uweza na uwepo wa Mungu katika maombi hayo. Maombi yanatengeneza lango ambalo Mungu analitumia kukupa msaada wake. Tunaona katika maandiko kwamba Petro alikuwa amefungwa gerezani na neno la Bwana linasema, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Matendo ya Mitume sura 12 mstari wa 5. Na Mungu akatumia lango hilo la maombi kumtoa ndani. Vivyo hivyo Paulo na Sila wakiwa wamefungwa usiku wa manane walikuwa wakimuomba Mungu, na ghafla milango ikafunguka na vifungo vyao vikalegezwa. Huo ni uwezo wa Mungu kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu kwamba anatenda. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ukiamini kwamba Mungu anaweza, basi Mungu huyu atakusaidia. Sasa leo hii ninaongea na wewe shujaa. Mungu anaweza. Mungu anaweza. Haijalishi unapitia shida gani, haijalishi unapitia changamoto gani, lakini amua kumkabidhi Mungu njia zako, amua kumkabidhi Mungu maisha yako, na Mungu atakusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mungu akusimamie kwenye maisha yako na kwenye kila jambo ambalo unalipitia. Bwana akakusimamie katika jina la Yesu Kristo. Ninakutangazia ushindi na kiu ya maombi, na kutangazia ushindi katika jina la Yesu Kristo katika maisha yako. Mungu akakuonekanie, Mungu akakusimamie, Mungu akakupiganie katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakupe kibali cha kuweza kushinda dhambi, kwa sababu kila kitu kinawezekana, kwani imeandikwa, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hiyo sasa, kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini ushindwe? Kwa nini watu wengine washinde? Kwa hiyo sasa ni vizuri uweze kumkabidhi Mungu maisha yako. Ukiamua kabisa kwamba unasema leo ninayatoa maisha yangu kwa Yesu, nimeamua kwenye maisha yangu nitamtumikia Mungu pekee, haya maisha yako yatakuwa ni ya kipekee, yatakuwa ni ya tofauti sana. Amua, amua, amua wakati huu, baada ya kusikiliza sauti hii ambayo inasema na wewe wakati huu, amua kumtumikia Mungu. Amua, amua. Usisikilize maneno ya marafiki. Huenda una mchumba wako ambaye anakushawishi umwache Mungu, na wewe pengine kwenye maisha yako ulikuwa unamtegemea tu Mungu kwenye maisha yako yote, na baada ya kukutanishwa na huyo mchumba wako anakuambia kwamba hakuna shida ya kwenda kanisani, hakuna haja ya kwenda kanisani, na wewe unamwamini, unasema kwamba ngoja nikubali tu kwa sababu huyu ni mchumba wangu, ananipenda, amenitolea na mahali, na wewe unamwamini 100%. Ngoja nikwambie, upendo wa kwanza unatoka kwa Mungu. Upendo wa kwanza unatoka kwa Mungu. Hata kama ukisema umwache Mungu, uambatane na huyo mchumba wako, mkaingia kwenye ndoa, bado mtamuhitaji Mungu awe kimbilio, awe msaada kwenye maisha yenu. Ninakuamsha wewe shujaa, amka, amka kwenye suala la Mungu, amka, amka, amka. Haijalishi unaishi kwenye familia ambayo unaona bado hawajasimama na Mungu, au labda pengine unaona wazazi wako bado hawajasimama kuhusiana na Mungu, lakini wewe ni chumvi ya ulimwengu. Amua sasa wewe. Leo hii ninakutangazia wewe ni shujaa, ninakuambia amka, amka. Haijalishi unaishi na watu ambao hawasali, haijalishi unaishi na wazazi wako hawaendi kanisani, haijalishi, lakini wewe ufanyike lango la baraka kwenye hiyo familia. Wewe ufanyike lango la maombi kwenye hiyo familia. Wewe ufanyike njia kwa watu wengine ambao wanateseka na mambo mbalimbali ya kiroho. Kwa kupitia wewe wataponywa, kwa kupitia wewe wataelimika, kwa kupitia wewe watabadilika. Lakini pia tunaona hata kwenye Biblia mfano mzuri ni Yesu mwenyewe alipoenda kuomba, neno halisemi alirudi na hela au mali, bali kuomba kwake kulimfungulia Mungu lango la kumwezesha ili atende chochote anachohitaji kwa utukufu wa Mungu. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote.
Za kando kando. Luka sura 4 mstari wa 14. Kumbe kwenye maisha ukiwa ni mtu ambaye unamwomba Mungu, unamkabidhi Mungu maisha yako, jina lako litatambulika hata pale ambapo wewe hautambuliki bado. Maisha yako na njia zako na matendo yako yatatambulika kwa watu wengine ambao hata hawakufahamu wewe. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe karibu na huyu Mungu. Muamini Mungu pekee kwa sababu yeye ni msaada kwenye maisha yako. Usisikilize maneno ya watu, usisikilize maneno ya marafiki. Huenda pengine kuna wakati mgumu ambao unapitia, labda pengine unakutana na wazazi ambao hawana hofu hiyo ya Mungu. Kwa hiyo ukisema uende kanisani inakuwa ni shida, inakuwa ni changamoto, lakini ngoja nikwambie wewe ni shujaa. Ninakutia moyo na ninakushauri kwamba endelea tu, haijalishi, kwa sababu hata huyo mzazi anamhitaji Mungu. Kwa hiyo unamhitaji Mungu kwenye maisha yako, kwenye kila hatua ambayo unaipitia unamhitaji Mungu.